Je, umewahi kujiuliza ni kitu gani hasa kinachowatofautisha matajiri na watu wa kawaida? Wengine husema ni bahati, wengine hufikiri ni uchawi au labda kuzaliwa kwenye familia tajiri. Lakini ukweli ni huu, sio bahati, sio uchawi na sio siri kubwa kama watu wanavyodhani. Ni tabia ndogo ndogo wanazozifanya kila siku bila kuchoka. Kila asubuhi wanapoamka na kufanya mambo yanayowaweka mbele, wakati wengine bado wamelala wakilalamika maisha ni magumu. Wakati wengine wanapoteza muda kwenye mitandao bila mpangilio, wao wanatumia muda huo kujifunza, kupanga na kujenga mustakabali wao. Na cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja wao aliyezaliwa akiwa na mafanikio. Walijifunza, walianguka, walisimama, wakarudia tena, mpaka tabia hizo ndogo zikawa sehemu ya maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe tabia tano kuu ambazo kila mtu tajiri duniani huzifanya bila kukosa. Tabia ambazo zinaweza kabisa kubadilisha maisha yako kama utaamua kuzianza leo, si kesho. Fikiria kidogo, miaka 5 kutoka sasa, ungekuwa wapi kama ungeanza kuzitumia tabia hizi leo? Je, ungeendelea kulalamika kuhusu hali ya maisha au ungekuwa mtu anayemiliki biashara, uwekezaji na uhuru wa kifedha? Hakika, kila mafanikio makubwa huanza na uamuzi mdogo. Na uamuzi wako leo ni mmoja tu: kusikiliza hadi mwisho, kujifunza na kuchukua hatua. Kwa hiyo kaa tayari. Zifuatazo ni tabia tano kuu ambazo kila mtu tajiri duniani huzifanya bila kukosa. Tabia ambazo zinaweza kabisa kubadilisha maisha yako kama utaamua kuzianza leo, si kesho. Na hizi ndio tabia tano za watu matajiri na mifano Afrika.
Moja, soma kila siku. Matajiri hawaachi kujifunza. Elimu sio ile ya darasani tu, ni safari ya maisha yote. Wanasoma kila siku ili kukuza akili, kuongeza ufahamu, kupata mitazamo mipya. Bill Gates, Elon Musk na Warren Buffett wanasoma kila siku, sio kwa ajili ya mitihani, bali kwa ajili ya kukuza akili zao na uwezo wa kufanya maamuzi bora. Mfano, Warren Buffett anasema kusoma kurasa 500 au zaidi kwa siku kama sehemu ya utendaji wake wa kila siku. Hii ni nukuu inayorundikwa sana katika hadithi za mafanikio ya Buffett. Katika muktadha wa Afrika, watu kama Strive Masiyiwa, Zimbabwe, mara nyingi huwa na tabia ya kusoma, kusikiliza mikutano, kusoma vitabu, magazeti na kufuatilia mitindo ya biashara duniani ili waweze kuongoza kampuni zao kwa ufanisi. Chanzo ni makala mbalimbali za biashara ya Afrika zikisema mafanikio yake yanatokana na kujifunza kila wakati. Somo: anza kwa kurasa 5 na 10 kila siku. Chagua aina tofauti: vitabu vya biashara, maendeleo binafsi, historia ya biografia za watu waliopata mafanikio. Pia tumia njia nyingine, podcast, audiobooks, makala mtandaoni, hasa wakati unasafiri au ukiwa na shughuli zinazokushughulisha mikono.
Mbili, wekeza kwa uendelevu. Matajiri hawawezi kusubiri tu kuwa na pesa nyingi kabla ya kuwekeza. Wanaanza kidogo, kwa nidhamu na kwa kuhakikisha matendo yao yanarudiwa. Utajiri unaongezeka polepole, kama mtiririko wa maji unavyoshawa, matone madogo yanayojilimbikizwa. Mfano wa compound interest kama ulivyoelezea, kuwekeza dola 5 kila siku kwa faida ya asilimia 10 kwa mwaka kwa miaka 10. Mifano kutoka Afrika, Aliko Dangote Nigeria, alianza biashara ndogo kabla ya kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi barani Afrika na alifanya uwekezaji wa viwanda unavyoongezeka kwa miaka mingi. Chanzo: makala kuhusu tabia za wajasiriamali wa Afrika zikitaja Dangote akifanya uwekezaji wa viwanda unavyoongezeka kwa miaka mingi. Somo: anza na kidogo ulichonacho, hata ni biashara ya kujikimu, kuwa na akiba, uwekezaji mdogo usio na mtisiko mkubwa. Tumia mfumo wa kuweka akiba au uwekezaji kila mwezi au kila wiki, hata kama ni kiasi kidogo, uwekezaji kwenye biashara, kwenye hisa, mali zisizo na mtisiko mkubwa. Fuatilia matokeo na ukarabati kidogo kidogo, kuongeza kiasi au kurekebisha mkakati kulingana na mahitaji.
Tatu, jenga mitandao kwa malengo, network with purpose. Matajiri hawakuchelewa kujenga uhusiano, wanazipa uzito wa pekee. Kuwa na mentors, watu wenye uzoefu zaidi, Wenzio wanaochangia kukuza mawazo, fursa. Mfano, Steve Jobs alikuwa na watu kama Steve Wozniak na Jonathan Ive ambao walisaidia sana kwa ubunifu wa bidhaa za Apple. Afrika, Strive Masiyiwa ama Zimbabwe, amekuwa mtu anayehusishwa na mitandao ya biashara, ushirikiano wa kimataifa, kwa mfano, kuungana na wajasiriamali wengine, makampuni ya teknolojia, serikali, ili kuona jinsi ya kuboresha huduma za simu na mawasiliano. Makala za Afrika zinamtaja Masiyiwa kama mtu anayejifunza kutoka nje na ndani na kutumia mitandao yake kuongeza biashara na ushawishi. Pia mfano wa Precious Lunga ama Zimbabwe ambaye ametoa huduma za afya, telemedicine, app ya afya kupitia mitandao ya watu, kampuni, serikali ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wengi. Somo: tumia mitandao ya ndani, mitaa, jamii, mijirani, biashara ndogondogo na mitandao ya kimataifa, mtandao wa webu, LinkedIn, ushirikiano, kuwa na mentors, omba ushauri kwa watu waliofanikiwa kwenye nyanja unayotaka. Usiogopi kuuliza. Watu wengi huona kushiriki mawazo zao na kukuza mitandao kunaongeza fursa za biashara, kujifunza na kujitangaza.
Nne, afya kwanza, health first. Afya ni msingi wa kila kitu: kichwa, moyo, mwili mzima. Ni kama engine inayotakiwa iwe imara ili kazi ICO yako iwe bora. Bila afya, akili hupungua nguvu, uwezo wa kufanya kazi mbele hupungua na stresi inachukua nafasi. Mfano, Richard Branson alisema, kama ulivyosema, anapendelea kufanya mazoezi asubuhi ili akuwe na nguvu kwa siku nzima. Afrika. Watu kama Dr. Precious Lunga kutoka Zimbabwe, ambaye anatetea huduma za afya za simu, elimu ya afya, hospitali za jamii, kuhamasisha watu juu ya kunawa mikono, lishe, afya ya akili, kwa kuwa waona watu wengi hawana upatikanaji rahisi wa huduma za afya. Pia, taasisi nyingi za ujasiriamali za afya barani Afrika zinapania kujenga mazingira ya afya kwa wafanyakazi, mfano kufanya mazoezi, lishe bora, kutangaza afya ya akili na kuhakikisha watu wanalala vya kutosha, kwani mafanikio ya biashara huhusisha stamina ya binafsi pia. Somo: fanya mazoezi ya kawaida, hata kutembea chini ya dakika 30 kwa siku, kufanya push-ups au ngazi zami. Angalia unavyokula, chakula chenye virutubisho, epuka vyakula vya mafuta mengi, sukari nyingi. Pumzika vya kutosha, usingizi mzuri, kupumzika kwa akili, kufanya shughuli zinazofurahisha, hobi, familia, kutembea.
Tano, fikiria muda mrefu. Mwenendo wa mafanikio sio mchafu wa haraka, bali wa miaka mingi. Watu matajiri hufanya maamuzi ambayo yana faida kwa baadaye, hata kama leo inaonekana kama gharama kubwa au kuvunja utulivu kidogo. Wanapanga biashara kwa miaka 5, 10, 20 mbele. Wanazingatia urithi, athari ya vizazi, ubunifu wa baadaye. Mfano, Jeff Bezos kuanzisha Amazon kwa maono ya dunia ya e-commerce na kuwa mtandao mkubwa wa huduma kwa wateja kote duniani, hatukuwa ni kitu cha siku moja. Afrika, Aliko Dangote, Nigeria, alianzisha biashara za viwanda kama saruji, chakula, usafirishaji, akiwa na maono ya kuwa na viwanda barani Afrika ambao vinatoa ajira na kukidhi mahitaji ya soko la ndani badala ya kutegemea unaokuagiza bidhaa nje. Pia Nora Magero, Kenya, alifikiria mbali na kuzalisha vialia vya jua na hodha na majokofu ya kusafisha chanjo kwa maendeleo ya vijijini. Alifikiria athari ya afya ya jamii kwa miaka ijayo na maendeleo ya jamii. Somo: weka malengo ya miaka 1, 5, 10. Andika ni wapi ungependa kuwa baadaye: biashara, kiwango cha maisha, afya, maarifa. Gawanya malengo yako makubwa kuwa hatua ndogo. Fanya kazi ndogo leo ambazo zinakupeleka mbele miaka baadaye. Usipoteze muda kwenye mambo ya haraka lakini yasiyo na tija. Angalia uwekezaji na juhudi zako ziwe na matokeo kwa muda mrefu.
Uhusiano wa tabia hizi. Tabia hizi zinahusiana. Mfano, Ukianza kusoma kila siku, tabia moja, itakusaidia kufikiria muda mrefu na kuwekeza vizuri, tabia mbili na tano. Kuwa na afya, tabia nne, kutakuwezesha kusimama kwenye mitandao, tabia tatu, bila kuchoka. Kabla hujatoka hapa, tafakari jambo moja. Kila siku unapochukua dakika chache kujifunza kitu kipya, unakuwa umejijengea ngazi ya kwenda hatua nyingine ya mafanikio. Watu wengi hukaa wakilalamika maisha ni magumu, lakini wachache ndio wanaochukua hatua ndogo za kubadilika kila siku. Sasa, kama umefika hapa, ina maana wewe ni mmoja wa wale wachache wanaotaka kujifunza, kukua na kubadilisha maisha yao. Hapa kwenye hii channel tunashirikiana maarifa halisi, si maneno matupu. Maarifa ya fedha, maendeleo binafsi, afya na mtazamo sahihi wa mafanikio. Kila video naloleta hapa imeandaliwa kwa uangalifu ili ikusaidie kufikiri tofauti, kuchukua hatua na kuona matokeo halisi maishani. Kwa hiyo, usiache safari yako isimame hapa, bonyeza kitufe cha subscribe sasa hivi. Kisha washa alama ya notification bell ili usikose video yoyote mpya. Kumbuka, mara nyingine mabadiliko makubwa huanza na hatua ndogo kama hii. Kwa hiyo, chukua hatua sasa, subscribe, jifunze na badilika. Karibu kwenye jamii ya watu wanaoamini maarifa ni nguvu. Hapa tunakuza akili, tunakuza nafsi na tunakuza maisha. Usiache kesho iingie bila uamuzi wako wa leo. Bonyeza subscribe sasa, tujifunze pamoja, tukue pamoja na tuinuke pamoja. Goodbye na tukutane katika video inayofuata ya mafunzo.